Na kitu kikubwa sana ambacho nina furaha nacho, kikubwa sana ambacho kimekuwa ni kimenibariki, kimenitoa mahali kunipeleka mahali, ni hii tuzo ambayo nimeichukua tarehe 2 mwezi wa 10, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2016, tuzo ya mwimbaji bora East Africa. Kwa kweli sikutegemea, hata wakati naanza kuimba sikufikiria kwamba yatatokea mambo kama haya, kwa sababu kwa rekodi za Tanzania haijaitokea mwimbaji wa kiume kuchukua tuzo, labda kama nilikuwa sijaona, lakini nilikuwa sijaifikiria, kwa sababu mimi naona tu nimeanza juzi, si stahili, lakini nashangaa tu Mungu mwema amefanya hili tukio. Nimechukua hii tuzo ya mwimbaji bora East Africa. Tuzo sio ushindi kana kwamba ninaimba zaidi ya wenzangu, hapana. Wapo wengi waimbaji tunaimba vizuri, lakini tuzo ni faraja tu. Ni kitu ambacho Mungu ameamua kunitia moyo nisirudi nyuma, lakini pia nakutia moyo mwimbaji mwenzangu. Mungu akusaidie usirudi nyuma, jipe moyo, jipe nguvu, Mungu yupo kwa ajili yako. Lakini pia kusudio kubwa, tufanye kazi ya Mungu. Tusifanye kazi ya Mungu kwa kuangalia wanadamu. Usiimbe nyimbo kwa kuangalia watu wanataka nini. Imba nyimbo kwa kuangalia Mungu anataka nini. Unaona, hii tuzo imetolewa kupitia wimbo wa Superstar ambao umefanya vizuri sana mitandaoni na sokoni. Huu wimbo ni wa Mungu mwenyewe. Ile message ni ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alisema na watu. Na wakati ananipa hii nyimbo alisema nitakuinua. Hakika nimeona Mungu ni wa ajabu. Kila alichokisema anatimiza na ameendelea kutimiza. Ninaomba ndugu zangu waimbaji, vijana wenzangu, gospel ni Yesu Kristo. Ukiimba nyimbo ya gospel usipomtaja Yesu Kristo, tayari hujaimba nyimbo ya gospel. Kwa hivyo kama unaimba nyimbo za gospel na hutaji Yesu, wewe sio mwimbaji wa gospel, ni mwimbaji wa bongo flava au mwimbaji wa dunia. Biblia inasema ni heri tujue moja, ni baridi au moto. Amua leo. Tafadhali naomba tuimbe nyimbo za Injili, tumtetee Kristo. Wakati wa kumtetea Kristo ni huu, tulihitaji jina la Yesu bila kuogopa kitu chochote, na inawezekana. Mungu awasaidie sana, Mungu awatie moyo. Ninaona waimbaji wengi wamejitokeza, wamekuja wanataka kubadilisha gospel ibadilike, lakini gospel haikuharibika nje, gospel iliharibika ndani. Tutengeneze ndani ili gospel ya nje ibadilike. Nashukuru sana, Mungu awabariki, nawapenda sana. Endeleeni kunitia moyo, mnaonunua kazi zangu, mnaoangalia kazi zangu kwenye YouTube, Mungu awabariki sana. Pia sina albamu mpya. Naona watu wengi huwa wananiuliza una albamu mpya au la. Mimi sina albamu mpya, ila naandaa albamu mpya mwakani, mwaka 2017 nitaitoa, itaingia madukani. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa kimya kidogo baada ya hizi collab, nitakuwa kimya mpaka albamu mpya mwaka 2017 nikiachia audio nzuri sana. Endeleeni kuniombea, Mungu ananipa message ambazo sijawahi kuimba. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Barikiwe. Huzuni wamegeuka, wamejiita wao ndo masuperstar. Nakwambia wana kiburi, superstar, jamani superstar.